Kwa sababu yeye kikubwa alikuwa anataka kuonyesha kule Ujerumani kwamba mimi nina vijana nasaidia ili awe ataweza kupata maokoto, lakini hakuwa na ile kwamba ati nataka niwasaidie hawa vijana kimziki atoke, kwa sababu mziki una sheria zake. Mimi sijasikia vizuri kumuona vile analia anafanya ABCD, pia mimi sijasikia poa. So kubwa kama yuko tayari anitafute, kwa sababu mimi ndo founder ile Babas Entertainment, mimi ndo founder kabisa. Mimi ndo nimetafuta mpaka jina la Babas Entertainment, mpaka logo tuweke nini, tufanyeje, studio tutaidesign vipi, yani kila kitu mimi ndo nilikuwa nafanya.
Yes, bwana Nyota ni taa na taa zimewaka, kuna kuwasha indicator. Anyways, anaga vanga, mimi ni Captain Nyota, niko na TIZ Tizo wa leo behind the cameras leo, jamaa leo ameshikilia gimbali. Sijui gisi amekwenda wapi. Anyways, anaga vanga. Bwana niko 4KT kama sikosei, kinyozi moja amazing sana hapa Bamburi ni ya mwanangu. Bwana Omi Hans, vitu kama hivyo. Ukija hapa napigwa makati amazing sana, lakini hapa ndani nasema shukrani sana jamaa ameweza kunipatia nafasi niweze kupiga story naye Shaban Bareh. Huyu jamaa ni mhusika mkubwa sana kwenye career ya muziki yake msanii Lavido ambaye tumepiga naye story jana na mambo mengi sana ameweza kufunguka kwenye muziki baada ya kuwa mashabiki, watu washikadau hawamuelewi Lavido ni kitu gani ambacho anapitia. Of course kama umeweza kucheki interview ni kwamba jamaa hayuko sawa kabisa, kiasi cha kwamba kwenye interview jamaa kidogo kawa analia hivi, yani sema tu mamiwani kidogo ikamzulia, lakini ni hivyo, hali yake ni kwamba sio poa kabisa. Kwa hivyo jamaa ndo Shaban Bareh alitajwa kwenye interview kwamba huyu ndo mtu ambaye aliweza kumchukua Lavido na kumpeleka kule Babas Entertainment. Atakwenda kufunguka mengi sana kuhusiana na kile kitu ambacho Lavido anapitia, yale madhila ambayo Lavido anahisi kwamba anapitia, anafanyiwa vitu kama hivyo. Karibu sana my bro.
Asante bro.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bro.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Mwaka umeanzaje?
Mwaka tujauanza vizuri vile, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu tuko wazima. Mungu anasaidia.
Haujaanza vizuri na maana gani?
Asi unajua hali zetu bana, maisha yetu, mzunguko wetu. Manake kuanza vizuri si unajua ni lazima uone mambo umeyapangaje ya mwaka huu. Lakini kama hujapanga lolote ndo sasa unajitafuta, basi bado hujaupangia. Kwa hiyo hujauanza vizuri kabisa.
Sure. Lakini na imani kule ambako tunaelekea ni kuzuri.
Kabisa, so unajua kila kitu ni mipango na kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu unajua ukijipangia na kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele ukiwa na malengo, basi niwe na bidii tu kuyafikia malengo. Kwa hiyo mimi niko na malengo na ni lazima nitie bidii kuyafikia malengo. Yeah, kabisa.
Sawa, before tuende kwa swala zima la msanii Lavido ambalo kidogo watu wengi linawakera. Kwanza Shaban Bareh ni nani kwa yule ambaye hajamjua, anafanyaga nini? Alafu tuende kwa story nzima.
Okay, mimi ni msanii kama wasanii wengine. Japokuwa sasa hivi yani kidogo nimestop mambo na muziki, nafuatilia maisha tu tofauti. Lakini kiukweli kabisa Lavido mimi ni mtu wangu wa karibu. Kando na urafiki nini, yule ni katika familia pia, katika upande wa kina mamangu yani. Tukifuatilia deep zaidi tutapata yule ni mtoto wa uncle yangu. Na Lavido mimi nilimuona ni kijana ambaye alikuwa na bidii, kwa sababu kumfuatilia fuatilia mimi nilikuwa kwa Nairobi, nikaona wakati alikuwa anapost kwa Facebook akiimba imba, nikawa najiuliza ni msanii gani. Lakini once nilivyokuja kumuona na nilivyokuja patana na yule mtu ambaye alikuwa akimpost, kwa sababu rafiki yake wa karibu alikuwa anaitwa Bom, ambaye kabisa ni producer wake, ambaye ndio alikuwa anamtrain. So nilipofika pale nikamwona kweli kijana anafanya kazi nzuri. Mimi wakati huo sijajua lolote, yani wapi nitaanzia, wapi nitamalizia. Lakini nilikuwa kuna dream ya kwamba bana mimi kivyovyote muziki nitaufightia niufikishe mahali fulani. So tukawa tunapiga story nyingi hapa na pale nini. Sasa kuna nkoli yangu mimi yuko German, ambaye ilikuwa tukiwasiliana sana mambo yangu ya muziki. Tumewasiliana karibia kama miaka mitatu huko nyuma, 2015, 2016, 2017. Tulikuwa tunawasiliana tukizungumzia mambo ya muziki. So akaja akanambia kwamba mimi bana siko vizuri, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu siku moja mimi nitakushika mkono. Ilipofika 2018 December alikuwa amekuja kwa mambo yake ya sherehe sherehe kukutana na familia. So tulikuwa pale na yeye kwa sababu aliniita akanambia njoo. Tulivyoenda pale tukapiga sherehe mpaka jioni ile tumemaliza. Sasa sio unajua familia tumekaa. Ndio nikamuuliza kuhusu swala langu la muziki anafikiriaje. Nilipomuuliza akanambia hebu mwanzo nataka uniimbie. Tukachana pale vizuri nini, akakuta mbona kazi unaweza. So akanambia mimi kuna mtu ambaye nafanya naye kazi. Okay, wacha niweke wazi kwa sababu Lavido alisema kama bosi wake, lakini ni mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi, mtu wake wa karibu. Akanambia mimi kuna mtu ambaye nafanya naye kazi na huyo mtu anataka kuimbiwa nyimbo yake ya birthday. Na watu ambao alikuwa amewalenga, alikuwa amelenga kina Susumila, kina Arrow Bwoy, kwa sababu yeye mwanamuziki ambaye alikuwa anampenda sana ni Arrow Bwoy.
Sasa ankoli akamwambia, mbona kuna vijana mimi naona wako vizuri mtaani, mbona wanaweza kukufanyia hilo jambo. Akakuta kweli, akakuta, akaambiwa basi mimi nataka siku fulani waje. Tulivyoenda kuonana naye ambaye ni Alibaba, ambaye ndo tuseme ile studio ya Baba's Entertainment yeye ndo mmiliki. So tulipofika pale tukajulishwa pale, tukamwimbia, akakuta kweli mbona anaweza. Oya, siku ya pili tulikaa, siku ya pili yake akatupatia pesa, tukaenda Nairobi kwa Ihaji, tukaenda tukarekodi. Tulipofika kule ilikuwa ngoma ni birthday, lakini tukageuza idea kwa sababu tulisema birthday ni kitu ambacho unaimba leo na kinaisha. Unaona, alafu wajua kama umemwimbia mtu hakiwezi kikaleta tija vile sana watu kukufuatilia. So tukasema basi wacha tutie vile vitu vyake vyote ambavyo anafanya. Yeye ako na shule ambayo inaitwa Alibaba Academy. So tukasema wacha tuzungumzie sana vitu kama hivyo. So tukaika hivyo vitu, tukaimba nini, tukarap hapo na jamaa fulani anaitwa Lanele ambaye tulitoka naye Nairobi. Tukafanya kazi nzuri. Tulivyokuja huku sasa, kuja kumsikizisha ngoma akamind, akapenda sana, akakuta basi mbona tunaweza fanya ABCD. Tunaweza anzisha logo, ushaona, tukawa tunachukua wasanii na tukawa tunafanya vizuri. Basi kuanzia pale ndo tukawa tunaanza kazi, kwa sababu tulivyoimba hiyo nyimbo ya birthday, baada tulivyokuja alivyosema kwamba tunaweza anzisha logo, nadhani tulikwenda tena kwa Ihaji tukarekodi ngoma nyingine. Nani yule, kuna producer fulani hivi anaitwa nani wa Nairobi.
Vic.
Si Vicky, si John Kialo, si John Kialo director ya huyo huyo sasa.
John Chalo ni director wa video.
So akatuchukua Johnson Chalo ya akaja tukafanya mbonge moja la video.
Johnson Chalo.
Ushaona? So kazi zikaanzia pale. So yeye mwenyewe akademand kwamba mimi bana bado nahitaji watu. Katika hii crew nahitaji, kwa sababu tulikuwa tuko wawili, mimi na huyo Alanel. Akanambia bana mimi nahitaji watu. Na kama wapo vijana ambao mnajua kwamba wanajua wana vipaji, basi walete.
Waitani.
Mtu wa kwanza ambaye mimi nilimuona ni Lavido. Nilimuona Lavido na kuna wengine pia watatu ambao pia tulikuwa nao. So nikamchukua Lavido kwa sababu Lavido alikuwa akinisumbua hata hiyo time naenda zangu Nairobi, alikuwa akiniambia vipi kaka, vipi kaka bana, tusaidiane bana kwenye mziki. So ilipotokea nafasi kama hiyo mimi nikamfuata, kweli mzee alimpenda sana. Mzee Alibaba alimpenda sana, hata mjomba wangu pia alimpenda sana. So wale wengine walivyokuja pia nao tukawa kwenye crew. Basi kazi zikawa zinasonga. Sasa Lavido mimi ndo kusema ule ukweli, sikumchukua direct nikampeleka kwa Alibaba. Wakati nilivyompata na nilivyomuona nilimchukua nikampeleka paka kwa ankoli yangu. Ambaye tu ankoli yangu anasikitika sana kumuona Lavido jinsi yuko. Unaona? Nikampeleka kwake akamsikiza akakuta huyu mbona fresh. Tukamchukua na yeye ndo alimwaminisha Alibaba kwamba huyu msanii anaweza. Kwa sababu katika wasanii wake alikuwa amechagua wasanii wake wengine Alibaba. Lakini sitaki nikudanganya, ankoli yangu anaitwa Morris. Yeye ndo alimwaminisha Alibaba kwamba huyu jamaa anaweza. Basi polepole tukaanza naye project, tukawa tunaimba nini. Sasa pale katika watu wote mimi ndo nilikuwa kichwa. Unaelewa? Yaani kama kulikuwa na jambo lolote ambalo lilikuwa linafanyika pale, so ilikuwa ni lazima mimi lifike kwangu ndo lifike kwake. Na kama kuna jambo lolote Ali alikuwa atalifanya ni lazima litoke kwake lije kwangu ndo lifike kwa wasanii. Unaelewa? Na hakuna kitu ambacho mimi nilikuwa naweza kuzungumza akakipinga. Although kuna watu ambao walikuja akawaleta kando na hapo ambao walikuwa kina DJ Bunduki, kuna jamaa fulani alikuja akawaleta akawa wanasimamia simamia zile kazi, lakini baadaye wajua kila kitu, wajua binadamu wanatafuta. Na kama wajua binadamu ashajipata tayari, akija mahali huwa anakuja na malengo yake tayari, anajua kwamba wewe umenipata tayari, mimi nishakuwa. So akija pale ni lazima awe atakuwa anataka kile anachokitaka yeye. Kama ni kumlipa umlipe, basi aende zake, akufanyie kazi aishie. Lakini hakuja pale hata aje na aje ajitafute. Sisi ndio tulikuwa tunajitafuta kwa sababu ni wasanii ambao tulikuwa tumetoka, bado tulikuwa tuko chini. So namshukuru Mwenyezi Mungu, Alibaba alijitahidi, alileta vifaa vya studio. Unaona, tukatengeza studio ile, kwa sababu ile studio pale mimi niko na mchango mkubwa sana. Hata huyo producer ambaye anaitwa Mumo, yeah, producer ambaye alikuja akapata tayari studio yani ishakaa. Na mimi nikajaribu kuibrand, mimi ndo nikajitahidi nikawaleta kina Shanizi, kina nani, kina Teddy Mgambo, kuna nani huyu producer wa Arms producer, na kuna producer mwingine ambaye pia alikuwa anafanya kipindi pale pale Msenangu.
Nikawaleta pale kama advice, sisi wasanii wanajaribu kutukalisha tufanyeje tu nini, yani tu tutaweza kupata mafanikio. So mambo yalikuwa poa na kazi zilikuwa zinafanyika zinaenda. Producer ambaye alikuwa tunamtegemea sana alikuwa ni Technics, ambaye tumefanya naye kazi nyingi sana katika wakati mimi niko pale, zaidi ya maproducer wengine. So maanake mimi nikitoka pale, producer ambaye alikuwa tunafanya naye kazi hiyo time ilikuwa tumeenda kwa Shirko Media. Na wakati huo nakumbuka nililipia ngoma moja tu. Lavido tumeenda Nairobi, tumefanya ngoma moja kwa Rico Beats peke yake. Tulifanya ngoma mbili by the way. Hata hivi ninavyozungumza bado hiyo ngoma bado iko. Tushailipia kila kitu. Lakini hiyo ngoma bado iko pale. Hata Rico Beats wananisumbua, anasema bana njoo tumalize ngoma, njoo tumalize ngoma, ushaona? Lakini sasa kwa sitofahamu ambayo ilitokea, unaona, mimi nikaja nikatoka. Na kuja kutoka pale, jamaa alikuja na ile scandal ya kwamba mimi nilimuibia. Kuja na ile scandal ya kwamba wajua mimi ndo nilikuwa kila kitu, nilikuwa namsimamia vitu vyake vyote. Akaja na ile scandal ya kwamba bana mtu fulani ameniibia, kwa hiyo aondoke. So mimi nikatoka tu taratibu, lakini sasa unajua nilivyotoka, ukumbuke mimi na Lavido ndo wasanii ambao tulisaini mkataba pale. Na mimi ndo nilitengeza huo mkataba. Nilikwenda nikaandika vipengele kadhaa, niliangalia, nikaenda nikakaa na jamaa cyber, tukaangalia vipengele kadhaa ambavyo ni vya mziki, tukajaribu kuviweka pale.
Pale.
Mkataba kama sikosei, ni kama Lavido alivyozungumza, ilikuwa ni miaka 15, miaka 15 tulisaini, kwa sababu ilikuwa kifamilia, kwa sababu ankoli alikuwa ako pale.
15. Oh.
Lakini katika mkataba pia, kwenye mkataba pale watu ambao walikuwa wanasaini ni watu watatu. Alikuwa ni watu wanne ambao walikuwa wanastahili kusaini pale. Wenye brand ambaye ni Alibaba na ankoli yangu, alafu na msanii, alafu na next of kin, ambaye next of kin alikuwa anahitajika atoke kwa familia, either mamako, babako ama ndugu yako ambaye anajielewa, aje akusainia, asome mkataba aone kama uko sawa, na yeye pia naye apitishe. So kama yeye ataona kasoro atasema bana hapa kuna kasoro, kwa hiyo nataka turekebishe hivi na hivi nini na nini, lakini next of kin hajawahi pitia pale. So kwa sababu hata huyo bosi mwenyewe hiyo time alikuwa kona haraka ile kwamba jioni yake alikuwa anapanda ndege ende zake Germany, akasema sasa hapa mahali tumefikia, wacha tumalizie hapa, lakini nikirudi tutakuja tutasaini.
Mkataba vizuri.
Yeah. So alivyoenda tukakaa, alivyokuja sasa mambo ya harusi, unajua alikuja akaa naoa, mambo ya harusi hapa na pale nini, mimi nikaa namsimamia mambo ya harusi pale, hatukuwa na hiyo time. Baadaye ndio ikaja ikatokea hiyo sababu kwamba mimi nimemuibia. Akadaisha kwamba mimi nimemuibia nini na nini, tukakaa chini tukasettle, tukafanya mahesabu nini na nini, lakini hakukuonekana chochote ambacho nimemuibia. So akaonyesha basi wewe nenda zako, mimi nikaamua kutoka.
Sawa, turudi pale kwa mkataba. Mkataba ulikuwa unasemaje pengine kama unaweza kutuelezea tu vipengele vilikuwa pale?
Okay, mkataba ni hivi kwamba msanii akivunja mkataba anatakikana alipe milioni 5. Yaani wewe msanii kama unataka kuvunja mkataba bila jambo lolote la msingi, inatakikana ulipe milioni 5. Lakini kama kuna sababu ambazo zipo za kimsingi ambazo wewe unaona kwamba inastahili mimi nivunje mkataba, basi kulikuwa na sheria kwamba wewe ulikuwa unaruhusiwa kuvunja mkataba. Na kama bosi mwenyewe ndo amekuja amesema kwamba mimi sikutaki, kama mimi nilivyotoka pale sasa, anastahili yeye sasa akulipe milioni 5. That's why unaona mimi mpaka sasa hivi bado tuko na kesi na yeye kotini. Mimi ilibidi baada nilivyotoka pale ilibidi niripoti kotini nini na nini. Sasa hivi tunaendelea na hiyo kesi, tunaendelea na hiyo kesi na nadhani sasa hivi tunafika final, kwa sababu tulianza toka last year mpaka sasa hivi pale mahali tumefikia tuko final ya.
Kwenye kipengele cha pili umesema kama msanii ana sababu zake za kimsingi anahitaji kujiondoa, anaruhusiwa kuvunja mkataba. Je, pale napo anatakiwa pia alipwe zile milioni 5 kama anahisi kwamba hajafaidika kivyovyote pale ama ni vipi?
Wajua sasa kwenye ule mkataba ulikuwa hapo hivi. Zile sheria ambazo tulikuwa tumeweka pale ni kwamba msanii tu mwenyewe akitaka kuvunja mkataba, kwamba bana, mimi nataka kuvunja mkataba, hata kuwe kuna sababu gani za kimsingi ambazo wewe mwenyewe unakuja unaona lazima ulipe ile milioni 5. Lakini mwenyewe pia naye akija akikwambia kwamba mimi sikutaki, hata kama kuna sababu gani za kimsingi anastahili akulipe milioni 5. Kwa sababu gani ilikuwa tumeweka hivyo? Kuna time ambao wewe ulikuwa uko pale, na ile time hata kama hujawahi faidika na chochote mfano kwake, lakini kuna vile alikuwa anajaribu yeye kukubrand bado still. Kwa sababu hata mimi naweza sema hivi, nyinyi msingemjua Lavido kama isingekuwa ni Babas, si ndio?
Yeah.
Na nyinyi msingemjua Babas kama si Lavido, si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
So hizo sheria zilikuwa pale kwa sababu ya hivyo.
So in the case of Lavido, je, akihitaji kwamba yeye mwenyewe anaona kwamba like hajafaidika chochote, anapoteza muda, yani like haoni mafanikio yoyote kwenye muziki na anahitaji kujiondoa. Je, kimkataba pale itaendaje endaje?
Sasa mimi nitaka kusema hivi, kwa wajua mziki ni kitu ambacho kiko wazi kama football vile. Ushaona, sio kitu ati kimejificha. Mziki yani unajua msanii akiwa anafaidika wewe mwenyewe unaona live kabisa. Maana sisi tunaona wasanii wengi wanafaidika na mziki. So wewe mwenyewe unajionea kwamba msanii anafaidika. Na kama msanii kweli anaingia hasara, wewe mwenyewe unajionea kama tunavyomuona Lavido sasa hivi ameingia hasara kwamba. So sasa pale sasa Lavido yeye ako na right mahali ambapo amefikia, ana right ya kumfuata yule mzee amwambie bana, mimi kweli mzee nimekaa hapa kwako lakini sijafaidika. So nataka tukae chini tupigiane hesabu mpaka pale mahali ambapo tumefika, wewe uweze kunilipa mimi niachane na wewe. Ushanielewa?
Na Lavido amehitaji mwenyewe kujiondoa.
Ni kwa sababu gani unajua? Lavido kulipwa, okay, wacha niweke wazi hivi. Wajua nimezungumzia time pale nyuma, nimezungumzia kwamba Lavido amekaa pale muda mwingi sana na alikuwa ameenda pale akijua kwamba mimi nitafaidika. Lakini mwisho wa kwisha hakuna kitu ambacho aliondoka nacho. Na kuna mziki ambao yeye ameproduce pale, japokuwa amesimamiwa na yule bosi, lakini faida kubwa ambayo ilikuwa inastahili ipatikane katika ule mziki ilikuwa ni kwa msanii na bosi. Lakini hatuwezi sasa, mimi siwezi nikazungumza kiupande wangu nikasema Lavido ati kuna kitu ambacho amepata katika ule mziki. Ushanielewa? Lakini ambaye ametia hasara katika ule mziki wa Lavido ni bosi mwenyewe. Ushanielewa? Kwa sababu wewe huwezi chukua mwanamuziki ukaja ukamweka katika studio, anakaa, anarekodi, anafanya ngoma, alafu mwisho wa siku zile ngoma ambazo anazifanya wewe huweki juhudi ya kwamba yeye zimpatie kipato. So Lavido sasa yeye ana haki ya kublame, kweli mimi nimefanya ngoma zimeonekana, lakini bosi yeye ndo amenidrop, amefanya ABCD. Kama ingekuwa sijafanya ngoma ningesema, lakini kweli mimi nimefanya ngoma, nimelaunch album, nimefanya kila kitu. So bidii ambayo ilikuwa kwa yatakikana mimi ili nifikie malengo ilikuwa ni bosi, kwa sababu yeye ndo alikuwa ameamua kunishika mkono. Lakini kiukweli nimefanya hivyo vitu vyote nakuta mimi napata hasara. So kile ambacho nahitaji ni muda tu ambao nimekaa pale. Ushanielewa? Kwa sababu kama ni kazi nishafanya. Mimi kile kitu ambacho nahitaji ni ule muda tu ambao nimekaa pale. Ataniangalia chochote, mimi nitaenda nitajiendeleza maisha kuliko niondoke pale nimefanya kazi alafu naondoka pale kitu. Kwa sababu sasa mimi nataka nikuulize, Lavido zile ngoma zote ambazo amezifanya pale anafaidika na nini? Na hata tuseme sasa akitoka sasa zile ngoma zitamfaidisha nini? Hakuna kitu zitamfaidisha. Ambapo ataenda inabidi anaanza tena project mpya. Na nimeona Lavido amefungua account sasa, nadhani ni ya, kama sikosei ni ya tatu. Alikuwa kwa Lavido, Lavido 99, sasa kulikuwa kwa Lavido, Lavido Music, mpaka sasa ni Lavido 99. So kumbuka hizo zote ni channels ambazo amefungua. So tukisema sasa ni Lavido 99, so inabidi sasa anatumia nguvu yake mwenyewe kusukuma. So Lavido Music ambayo ilikuwa Kondo Babas anaimanage, sasa hivi dogo hana. Kama hana, nani anapata hiyo faida ya kile ambacho kinapatikana katika hiyo Lavido Music? Ushanielewa? Kwa hiyo inamaanisha hivyo vitu corporate yeye hana. Pale watu wanatia hela. So mimi sifaidiki kimziki. So mimi nitaishije, nitaendeleaje kukaa mahali kama? So kile kitu mimi naweza zungumza kuhusu na kile point ambayo nataka kuizungumza kuhusu Lavido sana ni mkataba, kwa sababu wajua sasa hivi Lavido hakuna kitu ambacho yeye anaweza akafanya kwa sababu ya kuhofia mkataba. Unaona, hata katika nikisikia wakati unampigia Babas pale ukimuelezea yeye kitu ambacho alikuwa anahofia ni mkataba. So wacha tuzungumzie mkataba sasa. Mkataba Lavido mimi naweza sema kwamba ana right ya kuvunja ule mkataba na ana right ya kufanya chochote. Cha kwanza alisaini Lavido, lakini ambaye alikuwa ni msimamizi wake, ambaye alikuwa ndo msimamizi wake hakusaini. Hicho ni kitu cha pili. Unaelewa? Kitu cha tatu, bosi alisaini katika ule mkataba, lakini hata kama mimi nimesaini katika mkataba na haujakamilika, nitakuwaje mimi na kwamba yaonekana kwamba mimi nimeanza kazi? Kwa sababu si tumeanza kurekodi hata kabla ya mkataba, na tumeanza kufanya, si tumerekodi pale Babas kabla mkataba, tumefanya video kabla mkataba. Ushaona? Na hiyo account ambayo ilikuwa ndo tunatumia wakati ule ilikuwa mimi ndo nakaa nayo. Ushaona? Na ilibidi niondoke nayo kwa sababu hakuna kitu ambacho ilikuwa nimepata. Ushanielewa? Sasa kile kitu ambacho naweza kuzungumza kuhusu Lavido, ule mkataba usimtie hofu, kwa sababu jambo la kwanza mimi ndo niliutengeza. Alafu kitu cha pili, Lavido bado ana right katika ule mkataba. Unaona? Amekaa, okay, mimi namsikia anasema amekaa miaka 8, sio kweli. Kwa sababu mimi nitasema kuanzia 2019 mpaka sasa hii ni miaka mingapi?
So, 20.
19 mpaka miaka 4, miaka 5.
5, miaka 5.
Yeye anasema miaka zaidi ya miaka 8, sio kweli. Kwa sababu tumekaa pale.
Sawa. Miaka 5.
So katika miaka 5 Lavido alichovuna ni kile ambacho tunakiona sasa hivi. Hakuna kitu amefanya. Yaani hana chochote ambacho anaweza sema kwamba mimi katika mziki ambao nilifanya nimepata faida hii na hii.
Na hakuna.
Interview kweli amefanya videos, amefanya ngoma, amelaunch kabisa ngoma. Lakini nguvu kubwa ilikuwa inatoka wapi? Si ilikuwa inatoka kwa Baba's Entertainment. Ndio ili ba mdogo afikie malengo. So hakuna kitu ambacho, so ni kama mimi naweza sema kiupande wangu ni kama alikuwa anatumika. Sio lugha ya mtaani tu. Ni kwamba yani yule mzee ni kama alikuwa anataka kujionyesha kwamba bana mimi nina vijana ambao nawazuia, kwa sababu yeye kikubwa alikuwa anataka kuonyesha kule Ujerumani kwamba mimi nina vijana nasaidia ili awe ataweza kupata maokoto, lakini hakuwa na ile kwamba ati nataka niwasaidie hao vijana kimziki atoke. Kwa sababu mziki una sheria zake. Mimi nikirekodi inatakikana mziki utafika kwa sehemu husika, kwa ma DJ, ma presenter, wapi sehemu tofauti tofauti inatakikana mziki ufike. Na msanii ili kujulikana, ili kutambulika, ni awe atafanya nini? Atafanya ma interview, atafanya media tour, nini. So Lavido hicho ni kitu, hivyo ni vitu hajawahi pitia. So mziki wake kivipi ulikuwa utasonga? Kwa uwezo. So mimi kile kitu ambacho nataka nizungumze kuhusu mkataba Lavido. Akiwa Lavido yeye mwenyewe anajua kwamba msaada mkubwa sana. Hata wewe ukienda ukimuuliza msaada mkubwa tunaweza pata wapi, anajua ni kwangu. Na Nkoli peke yake, si watu wawili. Na mimi mwenyewe kusema ule ukweli ilikuwa mimi nimeongea na Lavido kama nilivyokuwa nimekuelezea kwamba Lavido mimi nilikuwa nataka nimchukue nikae naye mimi. Alafu huyo Alibaba ambaye ndo anajifanya kwamba yeye anasema kwamba ana mkataba, basi aje apatane na mimi. Ushanielewa? Kwa sababu mimi ndo najua mazingira yote pale tulikuwa tunakaa. Yaani sitaki nikudanganye. Hakuna mtu ambaye anajua mazingira ya Babazi yote ambayo tulikuwa tunakaa pale zaidi ya mimi. Huyo Abu Ali yule ameenda pale, Taka wajua mimi ndo nimemtoa pale, Taka. Nilipatiwa namba na demo nikajaribu kumuita pale, ilikuwa tufanye ABCD. Lakini pia naye nikaja nikamwona na matatizo kiupande wake, nikawa sina muda ule kumchukua, ushaona. Lakini ile ukweli kabisa, sitaki nikudanganye. Mimi ndo watu wale nimewachukua nimewaleta pale. Kwa hiyo Lavido kuhusu ati mkataba, mtu yote yani ambaye yataka kumsaidia Lavido akija akikaa na mimi tukizungumza, nikimuelekeza A B C D, anaweza akafanya kazi. Kwa sababu Lavido kitu ambacho anatakana ni kitu kidogo tu. Na akiwa na yule mtu sasa, huyo mtu akifanya tu vile ambavyo nitamuelekeza mimi, basi yule huyo Alibaba akitoa kichwa ndio itakuwa ni time sasa ya Lavido kupata haki yake katika ile management ya.
So sasa hivi pengine kwenye uamuzi wako unafanya kipi kuona kwamba Lavido inapata justice ya kwa sababu hali ambayo amefikia kweli kiukweli ni mbaya. Tumekuwa pale na ni mbaya kiukweli. Je, utatia juhudi zozote haraka iwezekanavyo kuona kwamba Lavido anarudi sawa na kuendelea na kazi zake?
Wewe si mtu wa kwanza kuniambia Lavido hali yake ni mbaya. Kiukweli kabisa. Kuna watu ambao mimi najua wengi sana. Mpaka kuna watu walikuwa wakiniambia bana, mwanangu usimsaidie yule. Yaani hivi ninavyokuambia, kuna watu wakiona interview ambao wananijua watasema bana kweli Bareh msaidie bwana mdogo. Kwa sababu mimi ndo nimemtoa sehemu alikuwa, ni mimi mwenyewe najutia kumchukua kumpeleka hapa. Unaona, kwa sababu gani sio mimi? Mbona isiwe mimi kwamba wewe Alibaba sasa nifuate fuate aje ananiambie bana wewe kuna ABC, mbona nifuate mimi? Aje aseme kwamba wewe uko na mkataba na mimi. Nataka na huo mkataba wewe kwa sababu ulitoka pale nataka na unilipe. Mbona asinifuate mimi anamfuata Lavi? Ana ile ni dhulma. So kile kitu ambacho mimi nasema, yani kama kuna mtu yoyote ambaye yataka kumsaidia Lavido, mtu yoyote ambaye yataka kumsaidia Lavido, basi mimi niko tayari kusaidiana naye huyo mtu ili Lavido ataweza kumsaidia kiukweli kabisa. Na hakuna lolote lile ambalo ati linaweza likaja likatokea kwamba ati atakuja atasumbuliwa. Yaani mimi namhakikishia mtu yote ambaye yataka kumsaidia Lavido, hakuna hata mwanasheria mmoja atakayemfuata aje amwambie kwamba bana wewe huyu baba mdogo nataka nimchukue. Bora tu yani mimi niko pa.
Okay.
Bora tu mimi niko pale. Basi mimi sitaki chochote, lakini kile ninachokitaka ni kumsaidia yule bwana mdogo, kwa sababu sitaki nikudanganya. Ankoli yangu mwenyewe, yeye mwenyewe anakaa akiniambia kwamba Lavido asingekuwa vile isipokuwa ni mimi. Ushaona? Na mimi pia nami nasema Lavido asingekuwa vile isipokuwa ni mimi, kwa sababu mimi ndo nilimchukua Lavido nikampeleka kwa ankoli, ankoli akamchukua, tukachukuana na yeye mpaka kwa baba. Ushaona? Na kweli ankoli ndo alimsisitiza baba kwamba huyu kijana akosa. Lakini sasa itakuwaje kama tuliweza kumchukua sehemu hiyo tukampeleka pale? Itakuwaje sasa hivi ako kwenye matatizo tushindwe kumsaidia? Tutakuwa tufanye haki. So kama yupo mtu Kama yupo mtu yoyote ambaye yotaka kumsaidia Lavido, basi mimi niko tayari kushirikiana naye yule baba mdogo asaidike. Basi.
Aya, CEO Athman Babas wa Kubwa Studios ni mmoja wa watu ambao wanahitaji kumsaidia, lakini anahofia mkataba huo. Una kipi cha kumwambia sasa huyo Athman Babas?
Okay, mimi nitamwambia hivi kwa sababu hata Technics producer wake ananijua vizuri sana mimi. Na anajua mazingira yote pale Babas ilikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa anaongea isipokuwa ni mimi. Yaani mtu alikuwa akitaka kumuona Babas pale, Alibaba alikuwa ni mpaka mimi nimchukue nimpeleke na mimi nipasishe, nikipasisha mimi basi ataonana naye. So kile kitu ambacho naweza mwambia Babas pale kubwa, yani kumsaidia yule baba mdogo asiwe na shaka. Yeye kama yuataka antafute mimi, au sio? Tukae chini nimuelekeze tu, nimwambie bana kuna ABCD. Unanielewa? Fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, uba mdogo atakuwa safe. Na hizi zitakuwa guideline zake uba mdogo, hata yule jamaa akija akitoa kichwa ndo atakuwa na uwezo pia wa kupata rights zake katika ile logo. Kwa sababu sikudanganyi sahi. Okay, sahi tuseme tu Lavido amechukuliwa na Kubwa Studio, yuko pale, alafu Alibaba ameenda amejitokeza kwamba kichwa kwamba mimi ni msanii wangu. Si ndio? So sawa, si hatukatai ni msanii wako, amesaidika na kipi zaidi ya hichi ambacho tunakiona? Kwa sababu wewe video clip uko nazo, ukimwona Lavido analia kabisa akionyesha kwamba hana lolote, hana chochote, amestruggle miaka yote Babas na hajapata lolote. So kipi ambacho wewe umemsaidia mpaka unajivunia kwamba ni msanii wako? Umeshanielewa? So account ambazo anazitumia sasa hivi ni account amefungua mpya, ambao hata huyo Alibaba mwenyewe hajui kama Lavido anatumia account mpya. Sasa hii hajui huyo Alibaba mwenyewe hajui Lavido anakula nini. Hajui Lavido anafanya kitu gani. So kwa hiyo mimi nataka nimwambie tu baba wakubwa pale, kama yuataka kumsaidia yule bwana mdogo, mimi niko tayari kumuelekeza. Na hii story unajua ilikuwa tushaianza kwa sababu nilikuwa nimemuelezea wakili wangu. Nilikuwa nimemuelezea wakili wangu, nikaa nimemwambia kwamba tunataka, kuna brother yangu ambaye tulikuwa kwa katika the same management ABCD ilikuja ikatokea, lakini sasa kama jamaa namuandama. So ndo akaja akaniuliza kuhusu mkataba, nikamuelezea, akaniambia basi inaweza kuwa rahisi tu, tunamwandikia ABCD alafu tunakaa nayo hapo. Ndo siku akija akitoa kichwa sasa sisi tunaenda na zile karatasi zetu. Sisi akifika pale sisi tunaambia tunajua kwamba unamtambua wewe mwanamuziki, lakini kuna ABCD ambacho hapati. Haimaanishi ati kwamba wewe unaishi na babako basi anakunyanyasa, hakuna mtu mwingine anaweza kukusaidia hata kama ni babako akukuzaa. Yuko mtu ambaye anaweza kukusaidia na akakuchukua akawa kama babako kabisa, kwa sababu babako akukuzaa anafanya nini? Anakunyanyasa. Hicho ni kitu ambacho tunaweza kuambia.
Sawa, mimi nadhani mwendelezo wa story itaendelea, tuone next step kutatokea kitu gani, lakini pia information ambayo umepeana sasa hivi ni kwamba itasaidia mahali, na tuone tu next step itakuwaje kuhusiana na uamuzi wa Lavido, kama ndo atakubali ama Kubwa atakubali kumchukua sasa hivi, alafu tuone inakuwa vipi. Ama pengine kama kuna cha mwisho nataka kushare sasa hivi before to sign out.
Mimi naweza sema hivi cha mwisho, mwambie Kubwa amtafute Lavido. Akishamtafuta Lavido, mwambie anitafute na mimi. Tukae sisi watu watatu pale, kwa sababu mimi sitaki hata niwe nimeingilia ile management ya Kubwa. Mimi nataka tu ba mdogo awe pale, awe safe. Ushanielewa? Yaani mimi nataka ule ba mdogo yani atoke katika yale mashida ambayo anafanya nini? Anakaa nayo. Kwa mimi nitakaa na Kubwa, nitampatia tu nimwambie ABCD ili ba mdogo pale ajikute naye pia naye anaendeleza mambo yake. Mimi sijasikia vizuri kumuona vile analia anafanya ABCD, pia mimi sijasikia poa. So Kubwa kama yuko tayari anitafute, kwa sababu mimi ndo founder ile Babas Entertainment, mimi ndo founder kabisa. Mimi ndo nimetafuta mpaka jina la Babas Entertainment, mpaka logo tuweke nini, tufanyeje, studio tutaidesign vipi, yani kila kitu mimi ndo nilikuwa nafanya. So kwa hiyo yeye kama atakuwa yuko yamtaka yule bwana mdogo, mwambie amuite, tukae na yeye, yeye atengeze mkataba wake ambao anajua anaweza kumsaini bwana mdogo, amsaini, nimuelekeze njia gani anaweza fanya asaidike. Basi tu. Kwa sababu mkataba mimi ndo nimeutengeza, hakuna mtu mwingine ambaye ametengeza mkataba. Unaona? Na si ati kwamba Lavido peke yake ndo amesign. Ile njia ambayo nimetumia mimi, kwa sababu pia mimi nimesign. Ile njia ambayo nimetumia mimi ndo nitatumia kwa Lavido bado, ili awe safe. Ushanielewa? Kwa sababu mimi nimesign mkataba. Mbona anifuati mimi akaja akaniambia wewe ni msanii wangu rudi hapa. Ama mimi nataka haki zangu nini ABCD. Kwa hiyo hakuna. Maana kama alifanya album Lavido alimlipa nini? Kama Lavido alifanya album na album ile inazungumzia Babas Entertainment, alimlipa nini? Ushanielewa? So ni lazima, kwa sababu tushaona watu wasanii wanafanya album, mtu anaambiwa chukua gari. Mtu anafanya album anaambiwa bana chukua, yani maokoto anayaona hata kabla haijafanyiwa marketing album, unaona bwana mdogo tayari anafanya nini?
Ana shine. Wewe ukiangalia kama Divoice juzi amefanywa album na Diamond, unaona jinsi anavyoishi maisha yake. Dogo amefanya album. Kipi album hiyo? Album ngoma ngapi ambazo tunaweza sema sasa hivi zilienda? Hakuna. Amefanya video sijui video ngapi zile, alafu imeishia tu kuishia pale. So kwa hiyo ni kitu ambayo inaumiza. Ni msanii ambaye amenyanyasika, na si mimi kama mimi niko tayari, kwa sababu mimi ndo nilompeleka, niko tayari kumtoa pale maskani.
Sawa, mimi nimefurahi sana kusikia story yako kuhusiana na Lavido. Kwa maongezi zaidi ama mwendelezo wa story, endelea kutegea Captain Nyota TV.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko.
Au sio?
Habari zenu?
We! It's your boy Winter.
Habari zenu tena.
Hi guys.
Huu ni Steve Baba mazee.
This is your girl Aisha the Gazelle.
This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band.
Echo 254.
K-Tozi.
Naitwa Noli Wilson Rae.
Yule gospel singer.
Zidi kutizama Captain Nyota TV.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Stop viewers.
Subscribe to
Captain Nyota TV.
Unapitwa nini?
Na naambia watu pia waweze kusubscribe.
Endelea kutizama Captain Nyota TV.
Ndo manake.